Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Januari 30, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bilioni 271 kunogesha mandhari Kariakoo. Habari katika ukurasa wa 7. Serikali kufadhili mafunzo akili bandia anga za juu. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Tanzania kunufaika mradi wa euro bilioni 5 Afrika. Habari katika ukurasa wa 4. Uzito wa miswada huongeza muda mkutano wa bunge. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Mradi wa bilioni 7.5 kwa ajili 3200 Mbeya. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia kugawa zana za uvuvi Mwanza leo. Habari katika ukurasa wa pili. Kairuki atoa maagizo TANAPA kukuza utalii. Habari katika ukurasa wa pili. CRDB yazindua namba kulipa mtandao wowote. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Makonda kuwasilisha ripoti ya watendaji. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikimuonesha Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni akizungumza na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Januari Makamba katika ukumbi wa mikutano wa Roma, Italia jana. Januari yupo nchini humo kumwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa 4 wa wakuu wa nchi za Afrika na Italia. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni utekaji watikisa ziara ya Makonda, madai yaibuka katika mikutano yake kwenye mikoa ya Simiyu, Shinyanga na Singida. Makonda waita makamanda wa polisi, waeleza kisa na mkasa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu ya Mwanahamisi Sombe akisema mume wangu na shemeji yangu walitekwa Disemba 28, hadi sasa hawajapatikana. Tumeenda kwa RPC, kamanda wa polisi mkoa, na kwa mkuu wa mkoa wanasema hawajui. Nina watoto 7 wakiwemo shemeji yangu na hawajaenda shule. Hali ya maisha ni mbaya, naomba unisaidie. Peter Serukamba, RC Singida, anasema jambo hili nalifahamu sana. Mtu huyo amekuja ofisini kwangu mara mbili, baadaye nikamjulisha RPC ambaye amemjulisha IGP Wambura. Walimtafuta kwenye vituo vyote vya polisi nchini, hawakufanikiwa. Hatujajua hadi leo RPC anashughulikia suala hili. Paul Makonda yeye amesema haipendezi mtu kuona au kusikia mtu amepotea halafu hakuna majibu. Tunaomba ushirikiano wa familia, lakini polisi wekeni jitihada. Tumetoka Shinyanga, kila anayesimama anasema mtu ametoweka, ameenda polisi hapati majibu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika wananchi wahoji ahadi za Askofu Gwajima Kawe, habari katika ukurasa wa 5. Mradi wa mabilioni NHC kuing'arisha mitaa ya Kariakoo, habari katika ukurasa wa 4. Sukari yauzwa kama bangi mitaani Dar es Salaam. Sukari imeanza kuuzwa kama vile ni biashara haramu katika maeneo mbalimbali nchini, ikiwa ni siku 7 tangu serikali ilipotangaza bei elekezi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Mwendo umeanza kwa vinara kidato cha 4, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. ACT yajipanga kushinda majimbo Pemba, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mwanajeshi mstaafu au mke mkwe au wawa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Miswada ya uchaguzi kujadiliwa bunge laongezwa wiki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika Dodoma, sasa ni rasmi kwamba miswada mitatu ya sheria ya uchaguzi itakwenda kujadiliwa na bunge baada ya kupitishwa na kamati ya uongozi na kuingizwa kwenye ratiba ya mkutano wa 14 wa bunge. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maelekezo ya Samia yazaa matunda NHC, ni ya kutaka kushirikiana na sekta binafsi mkataba wa miradi ya ubia yenye thamani ya bilioni 271 yasainiwa.
Siri ya mafanikio yatajwa, habari katika ukurasa wa 4. Mawaziri Tanzania Zambia wajadili bomba la mafuta, habari katika ukurasa wa 4. Macho na masikio kwa miswada ya uchaguzi, habari katika ukurasa wa 4. ACT yataka nauli daraja la Nyerere zisitishwe, habari katika ukurasa wa 4. CCM yataka watendaji wasishinde maofisini, habari katika ukurasa wa 4. Madaktari bingwa hospitali ya Temeke wafikia wagonjwa 577 Buza, habari katika ukurasa wa 8. Rais Biden ashinikizwa kuchukua hatua dhidi ya Iran, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira katika ukurasa wake mbele limeandika Wema amzawadia Rais Samia mkufu wa dhahabu, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mdude azuiwa mpakani mikononi mwa polisi, DCI asema ahusiki sababu bado kitendawili, habari katika ukurasa wa pili. Bawacha yataka kina Mdee wazuie kuendelea ubunge, habari katika ukurasa wa 3. Wafanyabiashara waliotekwa ndugu wajipanga kumuona Rais Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Gazeti hili limeandika anayetumikia mochwari asimulia kizungumkuti cha majukumu yake, habari katika ukurasa wa pili. Aua mke mama mkwe wananchi nao wammaliza, habari katika ukurasa wa 4. Aliyeporwa milioni 19 na polisi, RPC wabishana mbele ya Paul Makonda, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Klopp ni baba wa jiji zima Jones, habari katika ukurasa wa 22. Simba Sports Club yaitwa Amaan Complex, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. JWTZ waingia DRC, waenda kwa kazi moja tu, wakung'uta waasi ni wale waliojiunga baada ya JWTZ kuondoka. Wananchi mashariki wawapokea kwa shangwe, ni wale waliojiunga baada ya JWTZ kuondoka. Afrika Kusini, Malawi nao waongeza nguvu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na picha ya vikosi mbalimbali vikiongozwa na mkuu wa vikosi kutoka Tanzania, Luteni Kanali Ayub Makandi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ni fagio la chuma. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Watumiaji wa simu wavuka milioni 70 Tanzania. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wastaafu UDSM wasotea mafao yao, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika wanafunzi 6,000 wakaa sakafuni, habari katika ukurasa wa 4. Kina Shivji wapongeza Israel kushtakiwa ICJ, habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri katika ukurasa wake wa mbele, lenyewe husema tunaanzia wanapoishia wengine. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ashusha mradi mkubwa, ni wa bomba kubwa la mafuta da Zambia litashusha bei ya petroli katika mikoa ya kusini, habari katika ukurasa wa 3. Sera ya ubia ya Samia yaleta mafanikio NHC, miradi ya magorofa 22 yenye thamani ya shilingi bilioni 271 yasainiwa, habari katika ukurasa wa 3. Mrisho gati zote bandari da zipo kazini, habari katika ukurasa wa pili. TMA yatabiri mvua kubwa mikoa 8, habari katika ukurasa wa pili. Wastaafu itumieni UTT AMIS kulinda mafao yenu Mwanga, wajivunia huduma bora katika mifuko 6, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wahandisi wanawake wahitajika TANESCO, habari katika ukurasa wa pili. UVCCM wampa tuzo kumchangia Rais Samia fedha fomu urais 2025, habari katika ukurasa wa 4. Vikao vya bunge kuanza Dodoma leo, miswada ya sheria kujadiliwa, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenyewe limeandika Nabi amefika bei, azungumza na Mwanaspoti, amtaja Baka, habari katika ukurasa wa pili. Aziz Ki Diarra mmoja anaaga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pacome Hausung vita leo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ni Yanga versus Hausung, Mchezo utapigwa leo Jumanne saa 1 kamili usiku Azam Complex. Simba yaomba viwanja sita, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Msuva ajiwekea malengo. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. 16 bora AFCON, Mali vs Burkina Faso ni saa 2 kamili usiku. Morocco vs Afrika Kusini mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Mali na Burkina Faso zimekutana mara sita tangu 2004 ambapo Mali imeshinda mechi 4, Burkina Faso 1, sare 1. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kali za leo Jumanne ni Nottingham Forest vs Arsenal, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Fulham vs Everton, mchezo utapigwa saa 4 na dakika 45. Crystal Palace vs Sheffield, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Aston Villa vs Newcastle, mchezo utapigwa saa 5 na robo usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi gazeti hili likiandika Azam Sports Federation Cup leo Jumanne ni Mtibwa vs Nyakagwe, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni Manungu. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Samia aipongeza Taifa Stars. Rais Samia Suluhu Hassan amewapongeza wachezaji, benchi la ufundi na shirikisho la mpira wa miguu TFF kwa kazi kubwa waliofanya kwenye fainali za mataifa Afrika AFCON 2023 nchini Ivory Coast. Akitoa salamu za Rais Samia jana kwenye kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere JNIA Dar es Salaam, katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa alisema kupata pointi 2 kwa Stars si jambo dogo, kwani mwaka 2019 Tanzania iliambulia pointi 1 tu. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Habari Leo limeandika Yanga yaanza kutetea taji ASFC, Simba Yanga waanza na viporo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Michezo ya EAC yahairishwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Ratiba AFCON 2023 leo Jumanne Januari 30 ni Mali vs Burkina Faso saa 2 kamili usiku, Morocco vs Afrika Kusini mchezo unapigwa saa 5 kamili. Pata nakala yako ya gazeti Habari Leo usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Nalo gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ni Simba Sports Club waitwa Amaan Complex. Uongozi wa uwanja wakiri kupokea ombi, wataka sasa wakajadiliane. TPLB nayo yaahidi kuliweka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Show ya Yanga yarejea FA leo baada ya mwezi mmoja na siku kadhaa kupita. Wakazi wa Dar es Salaam na vitongoji vyake leo watashuhudia Yanga kwa mara ya kwanza ikicheza kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, katika mechi ya kombe la shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF maarufu kama FA, hatua ya 64 bora. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Mpasi auona ubingwa AFCON kwa DRC, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo ninakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwako kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.